Michezo, taarifa ni nyingi ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Nipo na Yusufu, miongoni mwa wachambuzi vijana ambao wanachipukia kwa kasi kubwa sana. Tukasema tumtafute tupate comment yake kulingana na baadhi ya matukio ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo yanaendelea, lakini pia mechi mbalimbali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambazo zinaendelea. Mnyama Simba mara baada ya kumalizana na Singida Black Stars, kituo kinachofuata ni TRA pale jijini Arusha. Nini ambacho kimejiri? Karibu sana tuzungumze naye. Upo vizuri mtaa?
Mimi niko vizuri kwanza ndugu yangu. Hongera sana na kuona kwa mara nyingine Sanga TV.
Hivi ni mara ya kwanza ndo unaniona?
Kwa mara ya kwanza tumefanya interview toka uliporejea. Hongera sana. Karibu sana bana nyumbani. Najua una CEO ambaye ana kona kona. Yaani moja kati ya ma CEO ambao ana kona kona pamoja na Sanga.
Uchao umeanza lini ndugu yangu?
Eh?
Uchao umeanza lini?
Hamna, namjua vizuri Sanga.
Unamfahamu?
Namfahamu vizuri. Si mtu ambaye ana kona kona, lakini pia moja kati ya watu ambao wanaamini sana kwenye kile ambacho kipo kwa vijana. Kwa hiyo kupata nafasi haimaanishi kwamba wengine hawezi kufanya, lakini nikupongeze kwa hilo ndugu yangu.
Sawa, inabidi ukimaliza hapo ukaokote kwanza.
Kwa meneja sawa.
Bana sawa, tuanzie matukio mbalimbali ya baadhi ambayo yamekuwa yakiendelea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Namna ambavyo Elie Mpanzu Kibisawala wanasema amezaliwa upya. Ni kweli, nataka tuanzie hapa kwa Mpanzu. Ni kweli Mpanzu amezaliwa upya?
Alafu pale ndo bado hana fulana timu pale. Kwa alichokifanya jana pale bado hana fulana timu. Sasa chukua mechi kadhaa atakapokuwa na fulana timu, basi kuna matukio mengi sana ambayo atayafanya akiwa na klabu ya Simba. Nadhani kwa bao ambalo amelifunga of course ni bao muhimu sana, sio tu kwa klabu ya Simba kwenye mchezo wa jana, sio tu kwa mashabiki ambao walikuwepo uwanja wa Airtel pale Singida, lakini alikuwa anarejesha matumaini yake katika kile ambacho amekuwa akikifanya. Nadhani ndio mchezaji ambaye amepitia wakati mgumu zaidi kwa hivi karibuni kwa klabu ya Simba. Of course ni watu wana matumaini makubwa sana na Elie Mpanzu yule ambaye amemaliza msimu jana kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa nacho, lakini kwa hivi karibuni ni kama amekuwa anapitia sintofahamu, na hii ni baada pia ya kuhusisha masuala ya kifamilia. Kuna namna ambavyo imemtoa kwenye ule ubora ambao tulikuwa tunaamini uko nao. Ameshindwa kwenye baadhi ya mechi kututhibitishia kwamba yule Elie Mpanzu ambaye alimaliza msimu ndio huyu huyu ambaye tuko naye kwenye msimu wa 2026, lakini baada ya kufunga kwenye mchezo wa jana nadhani nakwenda kurejesha ile confidence kubwa, na ndio maana ndo goli pekee ambalo wachezaji wengi wa Simba jana walishangilia, mashabiki wengi wa Simba walishangilia. Kwa hiyo nilikuwa nawaelewa kwa sababu wameshangilia kulingana na dakika zilizokuwa zinaenda, alafu ndo bao ambalo linakupa alama tatu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mchezaji ambaye amekuwa ana muendelezo mzuri mbali na kuwa anapewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo baada ya kufunga goli uliona kila yule ambaye alikuwepo katika uwanja ule wa Airtel pale mchezo wa jana aliweza kulipokea kwa furaha kubwa sana. Sio tu kwa Elie Mpanzu, uliona ile shauku na namna ambayo wachezaji wenzao walimsupport katika kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nitampongeza zaidi baada ya kupitia wakati mgumu na jana kuweza kufunga bao lake la kwanza, assist safi kutoka kwa Triple C Mwamba wa Lusaka Chama Clatous.
Mwamba wa Lusaka hapo hapo. Mwamba wa Lusaka Chama Clatous. Wanasema pasi zile zinapigwa na wachezaji mmoja mmoja sana hapa duniani. Clatous Chota Chama, huu ndio ubora wa Simba ambao walikuwa wanauhitaji kutoka kwake.
Ya, nilizungumza kwamba wakati tetesi za Chama Clatous kwenda Simba mimi ndo nilizianza. Yaani kana nasema kwa namna ambavyo Simba inacheza chini ya Jean Charles wa kina Neo Maema na wale ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kucheza kwenye hilo eneo kwa maana namba 10, sikuwa naona kama wanaweza kufanya hata nusu ya kile ambacho Chama alikuwa anakifanya akiwa Singida. Nakumbuka interview ya kwanza kutamani Chama aweze kurejea kwenye kikosi cha Simba nilikuwa ni mimi. Alafu baada ya siku mbili ile taarifa ama tetesi zikaanza na ikawa ni kweli, mbali na kuwa kulikuwa na maneno mengi sana. Watu wakazungumza kwamba Chama kurudi kwenye kikosi cha Simba, Simba itakuwa imefeli.
Sahihi.
Lakini mimi nilisimama kwenye msimamo wa kuamini endapo Chama atakuja kwenye kikosi cha Simba akashindwa kutoa assist, akashindwa kufunga, hapo ndo nitaamini kwamba kiwango chake kimefeli ama si mchezaji ambaye anaifaa tena klabu ya Simba. Lakini endapo atakuja na akafanya kile ambacho Simba inakikosa kwa wakati ule, basi tutawapongeza kwa sababu wamerudi kwenye ule ufanisi wa kutengeneza nafasi. Of course amecheza mechi karibia 9 Hajawa na mchango mkubwa sana, lakini unaona umuhimu wake kwenye kila mchezo. Anapewa nafasi ya kucheza, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ule uwezo wake wa kuiunganisha timu inapofunga safari kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Nadhani ana assist moja na goli moja hivi sasa, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hakuna ambaye hajui ubora wa Chama Clatous 1v1, lakini kwenye nyakati ambazo unamhitaji zaidi kufanya maamuzi ya kitimu amekuwa akithibitisha hilo. Ndio maana unaona dakika 85 Simba haioni namna gani ambavyo inaweza ikapata goli la pili na kuondoka na alama tatu. Chama Clatous anatokea kwenye sehemu ambayo ulikuwa utarajii, aina ya pasi ambayo inapigwa pale, unapongeza uthubutu wake wa kuweza kuona, kwa sababu alianza kumuona Elie Mpanzu kabla ya kupiga. Ndio maana kwa wengi ambao hawajui mpira wanaweza kusema ilikuwa ni offside, lakini tayari alishatazama.
Wengi wanalaumu kwamba ni offside.
Alishatazama na akampimia Elie Mpanzu spidi ambayo uko nayo Elie Mpanzu na aina ya mpira ambao unapaswa kupiga, utafika kwa wakati sahihi. Wakati sahihi ambazo Elie Mpanzu anafunga safari kufuata mpira, akaweza kwenda kufunga bao ambalo lilileta matumaini tena kwa klabu ya Simba, kwa sababu naamini kwenye mchezo wa jana endapo Simba angeweza kupoteza alama tatu, yani sintofahamu ingekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ya tayari kwenye michuano ya kimataifa wana wakati imeshaisha ile ya michuano ya kimataifa. Kwa hivi sasa macho ya timu zote nne ile ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya kimataifa namna gani ambavyo zinamaliza mashindano ya ndani. Kwa hiyo ili sasa uweze kushinda ama kujiweka kwenye nafasi nzuri za kutoa ubingwa, lazima kwenye mechi ngumu pia ushinde. Na ndicho ambacho kilitokea kwenye mchezo wa jana. Upongezwe kwa kucheza mpira mbaya, utapongezwa kwa kuondoka na alama tatu. Ndio jambo muhimu.
Na anatakiwa kukifanya Simba hivi sasa ni kila mechi kuangalia kupata alama tatu.
Ya, na ndicho ambacho Steven Barker amekuwa nacho. Nadhani wakati mgumu zaidi ambao anaopitia kwa hivi sasa ni kukosa mshambuliaji asilia. Kwa namna ambavyo namtazama ndugu yangu au kijana mwenzangu Mwangosi, hadi hivi sasa mimi sijui ni mshambuliaji wa namna gani.
Baraka Mwangosi.
Yaani sijajua ubora wake yeye kauweka kwenye engo gani. Namna ya kufinish, namna ya kuwa sehemu ya magoli kwa maana ya kuassist ama kwenye vichwa, bado hakuonyeshi ni mshambuliaji wa namna gani. Nadhani ndio mchezaji ambaye yupo kwa daraja la chini sana katika wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo la ushambuliaji. Kwa wakati mwingine Steven Barker analazimika kwenda na force number 9, kwa maana Ino Luemba ambaye hatujamzoea kucheza kama namba 9 kwa maana ya sifa ambazo uko nazo, lakini anaamini zaidi kuna nafasi ya mchezaji uwanjani, yaani kuna utekelezaji wa majukumu uwanjani. Nafasi ya mchezaji ndio ile kwamba Kagoma tunajua ni namba 6, Rushine De Reuck tunajua ni namba 4 au namba 5, si ndio? Lakini anapokuja sala utekelezaji wa majukumu utakuta pia Rushine naye anafunga mabao. Hicho ndio kitu ambacho Steven Barker kwa hivi sasa anajaribu kukitengeneza. Kwa hiyo ana vipaji vikubwa sana ambavyo vinahitaji muunganiko wa maarifa ya wachezaji wote kwa ujumla kuweza kuziamua mechi zao. Tumeona jana Anicet Oura namna ambavyo amekuwa akiwageuza na namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kuweza kufanya kile ambacho anaweza kukifanya 1v1. Lakini changamoto ambayo pia naiona ni kwa Libasse Gueye. Moja kati ya wachezaji hatari sana wasumbufu wakiwa uwanjani. Lakini sijajua kwa nini Steven Barker kwenye kila mchezo ambao Libasse Gueye anacheza imekuwa ni ngumu kumaliza dakika 90. Kama unafuatilia.
Bado hujajua na unakuwa unajiuliza sana ni kwa nini.
Ya, najiuliza kwa nini imekuwa ni ngumu kumaliza dakika 90. Yaani ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya uwanja, of course ile spidi 1v1, maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya, unaona ni mchezaji ambaye ni kama baada ya kipindi cha pili umuoni tena yule ambaye ameanza ndani ya kipindi cha kwanza. Kwa anavyoanza Libasse Gueye sivyo ambavyo anamaliza. Inawezekana ndio changamoto ambayo anaipitia kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa Steven Barker bado hayupo kwenye wakati mbaya na bado hayupo kwenye wakati mzuri. Namna gani ambavyo anapaswa kuwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekianzisha. Mchezo wa jana of course amekosa clean sheet na of course sikushangaa kwa sababu ya aina pia timu ambayo alikuwa anakutana nayo ni timu ambayo kutengeneza nafasi ni jambo la kawaida, kuweka mpira wavuni pia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wamecheza kwenye kiwango bora sana kwenye mchezo wa jana, lakini walikuwa kimaamuzi zaidi. Hasa kipindi cha kwanza walicheza mpira mzuri, lakini baada ya kurudi kipindi cha pili nadhani kama walipoteana kwenye eneo la katikati, wakajikuta wanafanya baadhi ya matukio ambayo alikuwa anatafsiriwa alipaswa kuwa penalti, na of course kuna tukio ambalo refa binafsi naona aliteleza.
Ilistahili kuwa penalti.
Yaani ilistahili kuwa penalti ya wazi kabisa, Singida Black Stars walinyimwa kwenye mchezo wa jana.
Ili tukio omba sana litokee kwenye hivi vilabu vikubwa, lakini kwenye hivi vilabu vidogo vinapitia wakati mgumu sana. Kama unazingatia utaona hata kwenye michuano ya CRDB Federation makosa yanafanyika sana na marefali, lakini maamuzi unakuta yanachelewa, wewe akitoka hayatoki kwa ule uzito wa tukio lenyewe. Hii tukio inawezekana refa akafungiwa, si ndio?
Sawa.
Lakini sifikiri kama anaweza akafungiwa labda ndani ya miezi 6 kama ambavyo ilitokea kwenye dabi.
Sawa.
Kwa kumekuwa na sintofahamu ambayo yani tukio likiwa linaihusu Young Africans, basi wanaolipromote zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukio likiwa linahusu klabu ya Simba, tukio linapromotiwa zaidi na Young Africans. Kama umeona jana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kile kilichotokea, Ali Shabani Kamwe akiwa anazungumza hivyo, yani kuna namna ambavyo ligi yetu imejengwa na hivi vilabu viwili.
Umeona pia msemaji wa Young Africans
Kwa hiyo imekuwa ikiwakandamiza sana hivi vilabu vya madaraja ya kati.
Sawa, umezungumza hapo vizuri sana. Shida ya Simba ni kuto kufunga magoli na pengine ndicho ambacho kinahukumu.
Yeah.
Simba anacheza mpira mzuri lakini magoli yameshindwa kupatikana kwa wingi ama anashindwa kupatikana kwa wingi.
Yes.
Pengine changamoto ya Simba bado ni ile ile ambayo wanaendelea kustruggle nayo, na wengi wanazungumzia kwamba wataendelea kustruggle sana kwa hiyo.
Yeah, changamoto ni ile ile, lakini kwa hivi sasa naona kuna uafadhali mkubwa. Kama unakumbuka chini ya Jean Charles wa kina Neo Maema ambao ndo alipewa jukumu la kuhakikisha wanazitengeneza nafasi ili kina Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu waweze kuzitumia, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nadhani mmoja kati ya sababu ambayo pia ilipelekea Simba kuweza kufanya maamuzi ya kuachana nao wachezaji ilikuwa ni namna ya utengenezaji wao nafasi ulikuwa ni hafifu sana. Kwa hivi sasa of course nafasi zinatengenezwa, lakini wa kumalizia ama zile nafasi kuzigeuza kuwa mabao ndo changamoto.
Ndio shida.
Sasa hapo unapokuja kuangalia kabisa unamkosa mshambuliaji kama Jonathan Sowah kwa sababu ambazo ziko nje ya mipango ya Steven Barker.
Anastahili kucheza, unajiuliza mchezaji haonekani.
Selemani Mwalimu pia. Kwa hiyo nadhani unawapa wakati mgumu sana hawa viungo washambuliaji. Wana jukumu la kuhakikisha nafasi zinatengenezwa, lakini pia wana jukumu la kuhakikisha mpira unaingia wavuni. Of course wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini usitegemee watafanya hivyo kwenye kila mchezo, kwa sababu jukumu la Chama Clatous ni kuipandisha timu pale ambapo unakutana na mpinzani ambaye anakabia juu. Unapokabia, ninavyosema kwambia anakabia juu, anakabia kwenye fezi yako. Yaani kwenye nusu ya uwanja unakuta matukio mengi yanaanza kuyafanyia kule. Kwa hiyo lazima Chama Clatous ashuke chini kuanza kuchukua mipira na kuikokota, ambako anategemea sasa mbele kuwe na Selemani Mwalimu. Sasa Selemani Mwalimu hatuko naye kwa hivi sasa. Maana unakutana na Luemba ambaye kisifa ama kitabia naye si mchezaji ambaye ana uwezo wa kusimama eneo moja. Atahitaji kushuka chini, atahitaji kwenda pembeni, yani hivyo ili kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanakuwa wanahusika zaidi kwenye mpira. Kwa hiyo nadhani ni changamoto ambayo Steven Barker kwa hivi sasa anaipitia. Aidha ni kukosa wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi na kuzifunga, ama pia inawezekana ni kukosa wachezaji wake muhimu kwenye ile eneo husika la washambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani bado hajafanikiwa kwa 100% sana kuweza kuifanya Simba tuanze kuijaji kwenye ile level ya wao, yani kwa maana ya timu ambayo una uhakika kwenye kila mchezo kuondoka na alama tatu ni uhakika. Japo pia na huo uthubutu wa kuonyesha kwamba uwezo wa kupata alama tatu ambazo nazihitaji kwenye kila mchezo na naweza. Kwa hivi sasa namna ambavyo Simba inacheza, jaribu tu kufikiria unamkosa mchezaji kama Lucien Dero, kama katika wale wawili ambao wanacheza pale eneo la nyuma pale, mmoja aondoke ama apate tu injury au kadi. Unaona namna ambavyo timu ita struggle. Hakutakuwa na beki ambaye ana uwezo wa kumzuia mshambuliaji msumbufu kama kwenye mchezo wa jana. Kwenye mchezo wa jana Lucien kuna nyakati alikuwa anageuzwa geuzwa sana, lakini bado kuna nyakati akaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja la namna gani. Lakini ukija pia kwa Kagoma, endapo atakosekana kwa hivi karibuni, Alassane Kante yuko kwenye kiwango bora sana, lakini Nabi amekuwa pale nafasi ya kucheza. Kwa hiyo atakapopewa nafasi usitarajie atakupa kwenye ule ule wastani ambao alikuwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani bado Steven Barker hajafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, mbali na kuwa na wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana. Changamoto imekuwa namna gani ambavyo Vile vipaji ambavyo wako navyo vinaisaidia timu kwenye kila mchezo kupata alama tatu.
Sawa, tumalizie na hili. Young Africans yupo uwanjani leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo ambao tunaweza tukasema ni matukio ambayo yanajiri kuhusiana na uwanja ambao utachezewa mchezo huu wenyewe. Tanzania Prisons wameanza jana walianza safari kutoka Tabora kuja Dodoma, ambapo awali mchezo ulitakiwa kuchezwa Tabora. Ni wazi kabisa ukiuangalia huu mchezo unaona kabisa ni kama kuna mtu alikuwa anaandaliwa kushinda.
Yeah, inawezekana ukaweka hivyo viashiria kwa sababu Prison amenyimwa haki yake. Tanzania Prison amenyimwa haki yake. Of course timu mwenyeji tunaamini kulingana na kanuni na sheria ambazo TFF wako nazo na wanazisimamia. Timu mwenyeji ndo anaamua wapi anakwenda kucheza baada ya uwanja wake wa nyumbani kuwa whether umefungiwa ama una changamoto kwa namna moja ama nyingine, yeye ndo ana nafasi ya kuamua uwanja gani ambao nitautumia.
Sawa.
Kama ambavyo Young Africans alikataa uwanja Benjamin Mkapa na kuipeleka mechi visiwani Zanzibar. Ile ni haki ya timu mwenyeji kuweza kufanya hivyo. Asingeweza kufanya hivyo kama angekuwa yeye ndo mgeni wa mchezo. Kwa sasa alichokifanya Prison, of course uwanja wake umefungiwa. Kwa maana ya kile ambacho kilikuwepo na kwa taswira ya kile ambacho kilikuwepo ilikuwa inaonekana kabisa Prison ndo alipendekeza uwanja wa Tabora, wao ndo walitaka uwanja wa Tabora. Kwanza inawezekana aliamini atapata mapato, si ndio, kutokana na idadi labda ya huo mkoa husika, namna gani ambavyo watu wanafuatilia sana mpira, si ndio? Lakini kilichotokea ni kwamba hali ilivyo ni kama Yanga aliigomea na Yanga ndo akaamua mechi ichezwe wapi, kitu ambacho sio sahihi na hakikupaswa kuwa hivyo. Sababu ukitazama hili tukio ni kama Yanga ndo ametaka uwanja utumike wa Dodoma.
Sawa. Kwenye hilo ambalo limetokea na ukiakisi mchezo wenyewe leo.
Mchezo bado utakuwa ni mgumu sana. Nadhani mbali na kuwa Young Africans ana kikosi bora sana, ana wachezaji wazuri, lakini naamini atapata changamoto kubwa sana kutoka kwa Prison kutokana na ili tukio ambalo limekuwepo, ni kama atakuja kwa kupania sana. Of course ni kama atakuwa na uchovu kwa sababu ya hiyo safari. Lakini bado naamini mechi inaweza ikawa ni ngumu sana, lakini sitoshangaa pia Young Africans kuondoka na alama tatu kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao na uhitaji wa alama tatu kwenye hizi timu kwa Young Africans ni mkubwa zaidi kuliko Prison.
Shukrani sana.
Asante, msalimie meneja.